Wa maisha yake. Baadaye alikuja kuokoka baada ya kuja kuona kwamba kuna benefits za kuwa Mkristo. So yoyote anayebatizwa kulingana na sheria ni kwamba ni yule ambaye kwamba kidogo amefanya nini? Anafahamu ya kujua hili ni jema na hili ni baya. Hili ni baya. Bwana Yesu asifiwe. That's why we discourage infant baptism. Watoto wadogo. Kama kule kwengine huwa nasikia watoto wengine waniomba ruhusa, sijui mwalimu, mtoto grade 6 anaomba ruhusa tuende mafundisho ya ubatizo. Na wewe uko 11, uko 12 years. Yule mtoto bado huwa ni mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. So ni kwa yote ambaye kidogo anajielewa ya jema na baya, ndio kwamba anafaa kubatizwa. So si yule anaenda kanisani kwa kufuata tu mzazi amemshurutisha, hiyo haistahili. Unaona pale kuna mkono, tafadhali because of time tupeane pale ile microphone haraka haraka.
Mzee, kwa ajili ya hilo swali, labda naona bado pia mimi sijaridhika.
Yes.
Ameenda kwa ajili ya kufuata wazazi, lakini ameenda amekuwa mkubwa.
Yes.
Je, yule mtu kuna manake mtu akiokoka huwa kuna sala ya toba. Je, yule anafaa aambiwe umefika umri wa kuwa umpokee Yesu mwenyewe? Kwa sababu nimeona ni kama hapo sana sana mtu anajua tu anaenda, hiyo ni kama ni rule ya family. Je, kuna huo muda ukifika inafaa waambiwe kuwa inafaa mpokee toba ndio tuwabatize ama ni vipi?
Yes. Umeuliza swali hapo kidogo, umeweza kuuliza vizuri, umeweza kuelaborate. Na simaanishi kwamba mtu yote amefika miaka 18, 19 pia anastahili kubatizwa. So baptism haifai kulazimishwa mtu. Kama vile amesema huyu anapata tu, amefika muda wa kubatizwa kweli, lakini bado hajakiri, hajakubali, bado anafuata tu wazazi wanaenda. So huyu mtu lazima tu no, I think mchungaji pia anaweza zungumza hapo sana. I think huyu mtu pia anaweza kupewa muda kidogo akajikubali, akakiri kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi, akaacha yale yake ya kale, akubali kwamba sasa yeye mwenyewe amekiri, amemkubali Yesu ndio aweze kubatizwa. Ama naomba tu tuweze kumpatia
Kwa sababu pia tukiangalia kama kitabu cha Samuel hapo Eli watoto wake walijua tu baba yetu alikuwa anatoa mapepo, so sisi wana watoto pia tutatoa tu mapepo.
Yes. Yes. Yes.
So baba yangu alikuwa mchungaji, pia mimi tu nitakuwa mchungaji, lakini ndani yeye hajampokea peke yake.
Yes. Down. Yes.
Niko mgonjwa, mamangu ataniombea kwa sababu yeye ni mchungaji.
Amen. Yes. Amen. So I think we can give the mic to the man of God.
Ni pale kwa mtoto wa muumini anaweza batizwa ama asibatizwe.
Yes. Yes.
Natumai kitu cha kwanza, wokovu ni wa mtu binafsi.
Amen.
Wokovu si wa mzazi, wokovu si wa ndugu, wokovu ni wa mtu binafsi.
Yes. Amen.
So huyu kama ni mtoto wa mchungaji, mtoto wa mama kanisa, mpaka yeye mwenyewe ajikubali ya kwamba sasa anachukua hii kama ni maana maandiko yanasema anayenifuata na achukue msalaba wake.
Yes. Yes.
So kwanza ajikubali na abebe msalaba wake, ajue kwamba sasa ni uamuzi kutoka ndani yake. Sasa si juu ya wazazi, si juu ya rafiki.
Yes. Yes.
Hapo sasa anaweza kubatizwa. Maana mara nyingi unakuta kweli vile wanavyosema, maana mmoja amesaliwa katika nyumba ya uchungaji, nyumba ya mama kanisa, amesaliwa akienda, anajua yeye katika wokovu yuko ndani.
Amen.
Lakini kama hajamkiri Yesu hayuko ndani, yuko nje ya gari.
Yes.
Na maandiko wewe na insurance wewe nasema haikavi mtu ambaye yuko wapi, yuko nje ya gari. Ndio naona ukiwa umepanda matatu, dereva anaambia wale wamesimama kwa mlango, ingieni ndani mfunge mlango, maana gari likianguka, yeyote ambaye yuko nje hakuna insurance itamkava.
Amen.
Same na wokovu, kama hujamkiri ukabatizwa, that insurance is not under you.
Yes. Yes. Amen. Amen. Tumai imeweza kujibika. Tupigie tu makofi mazuri mchungaji. Mama, bado kuna swali, naweza kumpatia microphone hapa.
For an instance, yani kijana alikuwa yuaenda tu wakifuata wazazi kwa sababu yuko kwa nyumba ya watu ambao wameokoka, na hakupata hayo mafundisho ya kwamba mpaka mkiri Yesu na akabatizwa. Je, yaweza batizwa tena?
Hilo ni swali.
Vizuri sana.
Maana ya ubatizo. Kwa nini tubatizwe?
Yes.
Hapo sasa.
Amen.
Maana ya ubatizo na kwa nini tubatizwe?
Yes.
Baptism is nasemaje? It's like doing what?
To be immersed, baptized.
Tuseme kama kikundi fulani kinataka kuinitiate watu katika something, si ndio?
Yes. Yes.
Hata colleges, eh? Yes. Kama ukiwa colleges kuna vikundi vya Illuminati vya nini, mnapitia katika maybe kunywa damu, kufanya kitu fulani.
Yes.
So that is inaitwanga nini? Kufanya nini? So hiyo pia ni kama unachukua an oath. So huwezi chukua an oath for something hujaamini.
Yes.
Na kama ulichukua pasipo kujua, you need to take it when unajielewa uko sawa.
Amen.
Usiseme nini ukiwa umelewa na hukujua inaenda wapi. So ukiwa sober, take it when you are sober.
Yes. So pia labda pale mama tutabidi pia tuangalie ule ubatizo ambao kwamba aliweza kupewa huyu mtu, if is the right baptism according to the Bible. Kwa sababu alikuwa anauliza kama hakuwa anajua akabatizwa, yaani hakupewa mafundisho yote akapeleka akabatizwa kabisa.
Na akiri na amini.
Amen. Yes. Amen. I think nimeweza kujibiwa vizuri. Yes baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza kwa sababu kuna watu wengi huwa wanatoka kanisa hii waende kwa kanisa hii, huku nimebatizwa tayari, alafu nimeenda kwa kanisa nyingine pia nimeenda kubatizwa.
Yes. Yes.
Sasa nitakuwa na majina mengi.
Yes. Amen. Tupatie mchungaji kidogo.
Kama umebatizwa tuseme kwa church, lakini umebatizwa kwa maji mengi, because kitabu cha Roman 6, hebu rudi Roman 6.
Yes.
It was Roman 6:14 or Roman 6:4.
6.
Roman?
Romans 6:3-4.
Inasema kufa na kufufuka.
Yes.
Amen.
Amen.
Hebu nenda 4.
Mstari wa 4.
Hamfahamu basi
Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
tulizikwa pamoja naye kwa ajili ya ubatizo.
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Umesikia? So katika ubatizo ni kufa, inamaanisha unazikwa alafu unafufuliwa kwa maji mengi.
Yes. Yes. Amen. Yes.
So ni kufa kule kuisamishwa ndani, nao matendo ya kale yanafanya nini?
Yes.
Yanakufa. Akiamuka, tazama sasa yamekuwa mapya.
Amen.
So kama alibatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, akijoin kanisa lingine hahitaji kubatizwa.
Yes.
Labda hilo kama pastor anataka kubatiza, na kubatiza pia it's not a must ubadilishe jina la mtu.
Yes.
It's not a must.
Yes, lazima.
Kama mtu alipewa jina anaitwa John, unampatiza, unabadilisha John, unampatia Joseph.
Yes. Yes.
What does that mean? Labda kama ana majina yote ya ukoo, hana jina la Kikristo, ndio naweza sema now let us give you a new name.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini uende kanisa hii ubadilishwe jina, uende ingine, hii unaitwa John, hii unaitwa Simon, hii unaitwa no, haifai. Hiyo natumai ni kama ni tamati ya kanisa kuonyesha wamekubadilishia something na wao pia wamekubatiza ili wasikie raha ya kwamba wamekubatiza. But kama ulibatizwa kwa maji mengi, hauhitaji kubatizwa tena.
Yes.
Kile unahitaji kufanyiwa ni kupitia mafunzo uelewe ubatizo ni nini na umuhimu wa ubatizo ni nini.
Amen. Yes. Amen.
Natumai nimekujibu.
Yes.
Unakuta Yesu alipokuwa na wanafunzi, kuna wengine majina alikuwa anabadilisha. Kwa nini alikuwa anabadilisha?
Yes.
The names also has, ina uhai na ina nguvu.
Yes.
Hayo majina uliyopewa yana nguvu gani katika Kristo? Yana uhai gani katika Kristo? Kama haina uhai katika Kristo, ni vizuri upate jina la Kikristo.
Yes.
Okay.
Sijui kama nime clarify vizuri.
Amen.
Kila jina liko na nguvu na liko na uwezo na liko na umuhimu.
Yes. Amen.
Kama halina umuhimu katika Kristo, unahitaji kupata jina la Kikristo.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi.
Na mkono pale kwa mzee kanisa.
Mimi pia nikiclarify hiyo point, mimi pia nikizaliwa sikupewa jina la Kikristo, lakini wakati nilipokuja kufanyiwa dedication, hata even before baptism, ndio bishop alinipatia jina Dickson. So ni lazima pia upewe jina la Kikristo. Tuendelee pale mtumishi wa Mungu.